Choyo wa fadhila kama hatutatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Simeon Kilesi Samuel na ndugu yetu Eliakim Chacha Maswi kwa kutujengea jengo hili tena kwa fedha zao binafsi. Hakika Mwenyezi Mungu awabariki sana na wote tuseme amina. Aidha, ndugu mgeni rasmi, shukrani za pekee tunazirudisha tena kwa Mheshimiwa Simeon Kilesi Samuel ambaye ni diwani wetu wa kata hii ya Nyakonga, licha ya kuwa ameshiriki kujenga jengo hili lenye thamani kubwa ya hela kama ilivyotajwa hapo juu, pamoja na mambo mengi mengi aliyoyafanya katika sekta ya elimu, afya, miundombinu na mambo ya lukuki ya kijamii. Hakuishia hapo tu, bado amejenga shule yetu ya msingi Magoto iliyomo katika kijiji cha Magoto na katika kata hii darasa moja la kisasa lililokamilika na ofisi ya kisasa ya mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 53 ambayo ni fedha yake binafsi. Ndugu mgeni rasmi, tunakuhakikishia kuwa mheshimiwa diwani wetu mambo haya yote huyafanya ili kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kazi kubwa anayofanya ndani ya Tanzania, mkoa Mara na wilaya Tarime. Ndani ya halmashauri ya wilaya Tarime, kwa kweli ametutendea vizuri sana. Rais amefanya kazi nzuri sana. Tumepokea hela nyingi sana wilaya Tarime nzuri yote, na kazi inaendelea kila kata bila kubagua kata yoyote. Kata zetu ziko 26, lakini moja iko Chadema na 25 ziko Chama cha Mapinduzi. Lakini kata zote 26 kwa usimamizi wangu mimi mwenyekiti wa halmashauri ziko salama, pamoja na mbunge tunayesaidiana kusimamia na madiwani wote ziko salama. Mimi nitaongelea mambo ya kata ya Nyakonga kwa muda mfupi tuliopata nafasi. Nyakonga nilipopata nafasi ilikuwa upinzani miaka 15, makamu mwenyekiti ilikuwa upinzani, lakini waliponiomba wananchi wa kata ya Nyakonga, pamoja mimi ni mfanyabiashara, niliwaambia kwamba lazima chama mbele kwanza ndio niende kwenye biashara. Nilikuja Nyakonga nikaanzisha kujenga Nyakonga na tukapata ushindi wa kishindo. Kati iliyokuwa ya kwanza ndani ya wilaya Tarime ni kule Kuiancha kwa mheshimiwa mwenyekiti wa chama Ngicho. Kati iliyokuwa ya pili ni kata hii kwa ushindi, kata 26 kuwa namba 2. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kazi tuliyoifanya. Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, ndani ya miaka 4 tumepata bilioni 2.7 ndani ya kata ya Nyakonga kwa ajili ya maendeleo. Hii ni historia, hiyo haijawahi kutokea kutoka enzi zote ndani ya kata ya Nyakonga. Kutoka serikali kuu tumepata bilioni 1.7 ndani ya kata ya Nyakonga, upande wa afya, barabara, elimu na shule ya sekondari na msingi tunazo tatu. Mapato ya ndani ambayo yameingia ndani ya kata ya Nyakonga kutoka halmashauri bilioni 1 na milioni 54 zimeingia ndani ya kata ya Nyakonga kutoka halmashauri, na hiyo ni ndani ya kata zote ambazo tukijumlisha mapato ya kutoka CSR, sisi tunayoweka yote ni mapato ya ndani. Tumepata kituo cha afya ambayo sasa hivi kinaelekea kupata hela na zimeshatoka. Sasa hivi kituo cha afya tuna milioni 454 mapato ya ndani ambayo yanatokana na CSR na halmashauri. Tuna mradi mkubwa sana ambao tulipata kutoka serikali kuu wa barabara ambao tumepata daraja linalounganisha kata ya Nyarero na kata ya Nyakonga milioni 510 kutoka serikali kuu. Na tumelima barabara ambazo tumepata fedha kuzibua kutoka serikali kuu, tumezibua barabara 4. Na sasa juzi tumeongeza mapato ya ndani barabara moja kuzibua ndani ya kata ya Nyakonga. Kata ya Nyakonga ina vijiji vitatu, lakini Kijiji kimoja kilikuwa hakina mawasiliano. Baada ya kuwa nimepata udiwani, kushirikiana madiwani wenzangu, mheshimiwa mbunge na rais, tulipata barabara ya kuunganisha kijiji kile. Sasa mawasiliano ndani ya kata ya Nyakonga yako vizuri sana. Upande wa sekondari tumepata kutoka serikali kuu milioni 506 na ujenzi unaendelea ndani ya sekondari yetu. Kwenye shule za msingi tulizonazo tatu, kipindi nimeingia madarakani, Mheshimiwa Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, tulikuwa na shule mbili katika kata ya Nyakonga. Kwa juhudi zangu mimi na Chama cha Mapinduzi na rais, tumeweza kupata shule ya tatu ambayo sasa kijiji kile ambacho kilikuwa hakina shule kina shule. Na hiyo shule ambayo ilikuwa inasomewa na vijiji viwili, kipindi nimepata uongozi, makamu mwenyekiti, ilikuwa ni shule ambayo imechakaa, ilikuwa madarasa yamepasuka, lakini wananchi wa kijiji hiki cha Magoto niliweza kuwahimiza kabla sijawa diwani, wakajenga maboma mawili na mimi nikajenga maboma mawili kwa kusaidiana nao, walitoa tofali, vifaa vyote nilitoa mimi. Baadaye makamu mwenyekiti, baada ya kuona wananchi hao wamefanya kitu kizuri, tulileta hela ya mapato ya ndani, ile shule ilijengwa ikawa mpya. Wananchi wa kijiji cha Magoto waliwiwa sana, wakaongeza madarasa 7 kwa nguvu zao, na yote tumeshawekea hela ya mapato ya ndani kutoka halmashauri, yote yameishaezekwa, bado madarasa mawili. Baada ya kuona kazi waliofanya ndani ya shule hii ya Magoto, na mimi nimejenga pale darasa moja na ofisi ya mwalimu, nimeweka samani zote, mwalimu mkuu ana ofisi yake, na lile darasa nimejenga kwa ajili ya kuweka kompyuta, wanafunzi wa shule ya msingi waanze kutumia kompyuta, kwa maana ndiyo shule niliyosoma. Ndio shule niliyosoma hiyo ya Magoto. Kwa hivyo ile darasa liko tayari, ofisi mwalimu anatumia, na ile darasa sasa kilichobakia ni kuweka kompyuta. Ninajiandaa kuweka kompyuta, wanafunzi waanze kulitumia. Na shule ile ya Magoto, Nyakonga wamepata shule yao, wamejitenga kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia 20 mpaka 23 tulikuwa tumekamilisha shule na tayari wanafunzi wapo. Na ile shule mpya ambayo tumepata, nimeweza kujenga pale nyumba ya mwalimu kwa fedha zangu. Sasa hivi tumeiwekea mapato ya ndani na wananchi wamejenga nyumba tatu, tumeziwekea zote mapato ya ndani. Kazi inaendelea na kazi inaendelea, karibuni mtumishi ataanza kukaa mle. Kwa hivyo ndani ya kata ya Nyakonga tuko salama. Kwa miaka 4 hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mkoa mzima ukiongozwa na mwenyekiti wetu Chandi pamoja na wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wetu Ngichwa, kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana ambayo tumewiwa hata mimi kuona kazi ambayo Chama cha Mapinduzi kinefanya na ilani yetu, nimeamua na mimi kujitoa kufanya na sitafikia hapo. Ndio maana unaona hata kwenye ofisi hii makamu mwenyekiti, viti hivi tulinunua 100 ambavyo vimeandikwa Chama cha Mapinduzi, viko ndani ya ofisi ya chama. Pamoja hivi viti vyote vilivyoko mbele hapa kwa ajili ya wajumbe wa kamati ya siasa kukalia na vingine kwenye ofisi. Ofisi hizi ambazo katibu alisema, kuna ofisi ya katibu wa chama na mwenyekiti, kuna ofisi ya wazazi, kuna ofisi ya UWT na kuna ofisi ya vijana. Na maduka yaliyoko mbele mimi nimepanga pamoja, tumejenga, lakini nimepanga kwa sababu lazima chama kiingize. Nimepanga ofisi yangu ya diwani, ndio ya kwanza tulipoingia, ndio ya kwanza hiyo. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kwa kazi ambayo Rais wetu Samia Suluhu anafanya ndani ya wilaya Tarime, ni kubwa sana na Tanzania nzima. Kwa hivyo na mimi kitu nacho si ambacho sasa hivi kinatakiwa wilaya yote ya Tarime waone mfano ndani ya kata ya Nyakonga. Tujitahidi kujenga ofisi za kata pamoja na ofisi za wilaya mkoa mzima na kata, tupate mfano kuheshimisha rais wetu kwa kazi anayofanya kubwa sana, kama tuliomheshimisha mwenyekiti wa chama wilaya Ngicho hapa Nyakonga, tumemheshimisha sana. Na pia makamu mwenyekiti, kilichobaki hapa tunataka tujenge ofisi za matawi matatu.
Furahi zaidi kwa maendeleo makubwa ambayo yanafanyika hapa. Nimeelezwa vizuri, tumeona ofisi nzuri sana, lakini vile vile tumeelezwa maendeleo ya elimu katika kata ya Nyakonga, shule ambazo zimejengwa na maendeleo makubwa ambayo yamefanyika katika kata hii ya Nyakonga. Kwa hiyo kazi yangu hapa kwanza ni kuwapongeza. Nawapongeza wananchi wote kwa ushiriki wenu katika kuleta maendeleo kwenye kata yenu. Lakini nataka kutoa pongezi maalum kwa diwani wa kata ya Nyakonga na ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, si ndio?
Ndio.
Anafanya kazi nzuri sana. Tumeona sasa ameanza kuwa mkubwa. Zamani alikuwa kijana kijana hivi.